Yake nini mambo haya?
Wote wasemao si wa Galilaya. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Dominika hii kanisa linaadhimisha sherehe ya Pentekoste, yaani tukio la Roho Mtakatifu kuwashukia kwa pamoja mitume na wafuasi. Sherehe hii ya Pentekoste ndiyo inayohitimisha kipindi cha Pasaka na kuashiria kuanza kwa kipindi kipya cha maisha ya ushuhuda kwa Kristo kwa mafumbo yake makuu. Kwa jinsi hii, Pentekoste husherekewa pia kama siku ya kuzaliwa kwa kanisa, kama jumuiya inayomshuhudia na kumtangaza Kristo Yesu. Katika kanisa la Tanzania, Pentekoste ni sherehe pia ya halmashauri walei, sherehe inayolenga kuendeleza mwaliko ule ule wa kanisa zima kutwaa utume wake wa kumshuhudia Kristo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume linaelezea tukio lenyewe la Pentekoste. Ni muhimu kujua kuwa Wayahudi walikuwa na sherehe yao ya Pentekoste hata kabla ya kuzaliwa Yesu. Pentekoste hiyo ya Wayahudi ilikuwa ni sherehe ya shukurani ya mavuno na iliitwa Pentekoste kwa sababu ilisherehekewa siku 50 baada ya Pasaka yao, yaani kumbukumbu ya kutolewa utumwani Misri. Sherehe hii ilikuwa ni moja ya sherehe za hija ambapo kila Myahudi alilazimika kwenda Yerusalemu kuhiji. Siku hiyo ya Pentekoste, mitume na wafuasi wengine wa Yesu akiwemo Bikira Maria walikuwa pamoja katika nyumba wakisubiri ujio wa Roho Mtakatifu. Ndipo ukaja upepo ukaijaza nyumba yote na ndimi za moto zikawakalia kila mmoja wao. Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakatoka nje kwa ujasiri na nguvu, wakaanza kunena kwa lugha na kutangaza matendo makuu ya Mungu. Umati mkubwa wa watu uliokuwapo kwa sherehe ya Pentekoste kutoka sehemu mbalimbali wakashangaa namna kila mmoja alivyowaelewa katika lugha yake mwenyewe. Somo linaonyesha kuwa mojawapo ya alama za ujio wa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Jambo hili linakumbushia tukio lile la mnara wa Babeli katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinaelezea tukio la mnara wa Babeli kama dhambi ya mwanadamu dhidi ya agizo la Mungu la mwanadamu kuenea na kwenda kuijaza dunia. Kinyume na agizo la Mungu, tukio la Babeli linaelezwa kuwa ni makusudio ya mwanadamu kujikusanya pamoja, kujijengea mji na kuunda umoja ili kujinasua kutoka maongozi ya kimungu na kumfanya mwanadamu atende kama anavyoona yeye sawa. Hapo ndipo Mungu akaamua kuwatawanya na kuwachanganya lugha. Kwa jinsi hii, kunena kwa lugha kunakofuatia ujio wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste kunakuwa ni alama ya uumbaji mpya wa jamii ya wanadamu inayokubali kuongozwa na Roho mwenyewe wa Mungu katika kutekeleza matakwa yake. Somo la pili ni kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Katika somo hili Mtume Paulo anafafanua kuwa Roho Mtakatifu ndiyo kiini cha utendaji wa kanisa na ndiyo chemichemi ya karama, huduma na utume wote wa kanisa. Pamoja na fundisho hilo, Paulo haachi kusisitiza kuwa karama mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu anawajalia waamini ni kwa ajili ya kanisa na hasa zaidi kwa ajili ya kuujenga umoja wa kanisa. Huu si umoja kama ule wa mwanadamu aliotafuta wakati wa mnara wa Babeli ili ajiimarishe yeye kinyume na mapenzi ya Mungu. Umoja huu wa kanisa ni umoja unaolitambulisha kanisa kama mwili wa Kristo ambao una viungo vingi na kila kiungo kinafanya kazi kwa ajili ya faida ya mwili mzima. Somo hili linatualika kuzipokea karama mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu amezimwaga katika kanisa na kuwa tayari kuzitumia kwa ajili ya kanisa. Hii ni pamoja na kutambua karama mbalimbali ambazo wamepewa wenzetu na kuzipa nafasi kwa ajili ya ustawi wa kanisa na jamii katika ujumla wake. Katika Injili ya leo, Kristo mfufuka anawatokea mitume wake na kuwavuvia Roho Mtakatifu. Kadiri ya mwinjili Yohane, tendo hili lilitokea jioni ya siku ile ile ya Pasaka, Kristo alipofufuka. Mitume wakiwa wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi, Yesu anawatokea, anawatoa hofu na hapo hapo anawapa Roho Mtakatifu ambaye alikuwa amewaahidia. Injili inaonyesha wazi kuwa waliopokea Roho Mtakatifu katika siku hii ni mitume peke yao, na Roho huyu waliyempokea ni Roho aliyewapa nguvu na mamlaka ya kutenda yale ambayo Kristo mwenyewe aliyatenda. Kristo aliponya roho za watu kwa kuwaondolea dhambi. Uwezo huu sasa anawapa pia mitume anapowaambia, wowote mtakaowaondolea dhambi wataondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Maneno haya huashiria nguvu ya kisakramenti ambayo mitume wanapewa katika kuondolea dhambi. Kumbe kwa njia ya Roho Mtakatifu, nguvu na uwepo ule ule wa Kristo unaendelea kuwa hai katika kanisa kwa njia ya sakramenti ambazo mitume wanaziadhimisha kwa jina lake.
Toka mbinguni juu zilishuka ndimi za moto, kutoka
Mbinguni zilishuka ndimi kama za moto, alikuwa Roho wa Bwana katika ndimi za moto, akawatia nguvu mitume.
Huyo
Huyo huyo akawatia nguvu mitume.
Somo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Ilipofika siku ya Pentekoste, wanafunzi walikuwa mahali pamoja. Kukaja kwa ghafula kutoka mbinguni uvumi kama upepo ukienda kasi, wote wakashangaa wakiambiana,
Maana yake nini mambo haya?
Wote wasemao si wa Galilaya?
Maana yake nini mambo haya?
Wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana.
Katoka kule nje
Wakatangaza
habari ya ufufuko, wote Uyahudi,
sikilizeni
habari ya ufufuko.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, sherehe ya Pentekoste ni adhimisho linalohitimisha kipindi cha Pasaka ya Kristo kwa kumleta Roho Mtakatifu ambaye amedhihirishwa, ametolewa na kushirikishwa kama nafsi ya Mungu. Ni siku ya kutafakari juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika kanisa na katika maisha ya waamini, na ni siku ya kuomba kuimarishwa kwa mapaji yake saba na kujazwa na matunda yake ambayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi, kama anavyofundisha Mtume Paulo. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu mmoja, ni jina halisi la yule ambaye tunamwabudu na kumtukuza pamoja na Baba na Mwana. Kanisa limempokea Roho Mtakatifu kutoka kwa Bwana na linamuungama katika ubatizo wa watoto wake wapya. Licha ya jina lake hili halisi, Roho Mtakatifu anaitwa pia Mfariji, Msaidizi, Mtakasa, Roho wa Bwana, Kidole cha Mungu na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu yupo tangu hata kabla ya nyakati, akitenda kazi katika umoja na Baba na Mwana. Utume wake huu hata hivyo ulibaki umefichika hadi ulipowadia utimilifu wa nyakati, alipomiminwa ulimwenguni. Roho Mtakatifu amekuwapo katika uumbaji, akitulia juu ya uso wa maji. Ameshiriki kumuumba mwanadamu pamoja na vitu vyote. Mtakatifu Ireneo anasema Mungu amemuumba mwanadamu kwa mikono yake mwenyewe, yaani Mwana na Roho Mtakatifu, na juu ya mwili aliyoumba alitengeneza sura yake mwenyewe, hivi kwamba kile kilichoonekana kilikuwa sura ya Mungu. Ni Roho Mtakatifu aliyewaongoza Waisraeli kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, mchana akiwa mbele yao kama wingu na usiku kama mnara wa moto. Roho huyo ndiye aliyenena kwa vinywa vya manabii akiwafundisha kushika agano na kumtumainia Masiha ajaye. Wakati wa kuja kwake Masiha, ni Roho huyo aliyemtayarisha Bikira Maria kwa neema yake ili awe amejaa neema. Ndani ya Bikira Maria ni Roho Mtakatifu aliyetekeleza mpango wa Baba uliojaa upendo wa kuzaliwa duniani mwanaye wa pekee. Katika Bikira Maria, Roho Mtakatifu akaanza kuwaweka watu katika ushirika pamoja na Kristo, ambao ndio lengo la pendo la huruma ya Mungu. Kristo mwenyewe ametekeleza utume wake katika ushirika na Roho Mtakatifu. Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu alipobatizwa mtoni Yordani na kumwongoza daima. Naye Kristo ndiye aliyemfunua Roho Mtakatifu na kumtuma kwa wanafunzi wake na kwa kanisa lake katika utimilifu wa nyakati, adhimisho tunalolifanya katika sherehe hii ya Pentekoste. Pentekoste inatuhakikishia kuwa Roho huyu huyu yupo pamoja nasi na yupo pamoja na kanisa zima kama kiini na nguvu yake ya utendaji. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika kanisa ni matumaini tosha kabisa kwamba hata katika changamoto nyingi ambazo kanisa linazipitia, Roho huyu atalitunza na kulihifadhi salama katika misingi yake, nalo litaendelea kung'ara na kuwa sakramenti ya wokovu kwa ulimwengu mzima. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padri William Bahitwa aliyeandaa tafakari hii, mimi ni Padri Richard Mjigwa nikiwatakia maadhimisho mema ya sherehe ya Pentekoste. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Kukatokea ndimi nyingi kama moto uliowakalia kila mmoja wao, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali, wote wakashangaa wakiambiana,
Maana yake nini mambo haya?
wote wasema si wa Galilaya?
Maana yake nini mambo haya?
Wote wasema si wa Galilaya. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa